Wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila amezindua kamati ya uwekezaji mkoa wa Dar es Salaam katika ofisi za kituo cha uwekezaji TIC Kanda. RC Chalamila ameagiza kamati hiyo kutekeleza malengo yake kwa ufanisi na kuzingatia masuala mbalimbali ya uzalishaji, masoko, usafirishaji na kuhakikisha uwekezaji endelevu ili kufanikisha uwekezaji sanjari na biashara kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Kamati hiyo ya uwekezaji ya mkoa inaundwa na taasisi mbalimbali 15 na wajumbe 19, huku mwenyekiti wa kamati hiyo ni Dr. Toba Nguvila ambaye ni katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam na katibu wa kamati ni Fidelis Obanga kutoka TIC. Tukielekea huko Ruvuma, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Marco Chilya amethibitisha kifo cha mtuhumiwa Francis Ngonyani aliyefariki dunia alipokuwa akipelekwa hospitali. Kamanda wa polisi mkoa SACP Marco Chilya amesema Francis Ngonyani Severanius ambaye ni mtuhumiwa uhalifu wa uvunjaji maduka maeneo ya Ruvuhiko stendi amefariki dunia baada ya kupoteza damu nyingi kutokana na jeraha lililotokana na risasi aliyopigwa na askari polisi wakati anatoroka akiwa chini ya ulinzi. Hata hivyo, kamanda amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kubaini wezi wengine waliokuwa wanashirikiana na Francis ambaye kwa sasa ni marehemu. Hii ni Ambwene Online TV na mimi ni Ezra Ambwene. Kwa yeyote anayehitaji kusafirisha mzigo kutoka bandarini mpaka sehemu yoyote ile ambayo anatamani mzigo wake ungemfikia, basi tumia Ambwene Cargo kwa gharama nafuu na uharaka wa kupokea mzigo wako. Msisahau kusubscribe, kucomment na kushare page ya Ambwene Online TV.